VVIP birthday party ya mkali wenu na of course Mudi Mnyama hapa, official kabisa bodyguard wa Harmonize, na amekuja kumsupport mkali wenu hapa. Tuzungumze naye mawili matatu, atuambie habari zake pia na yeye. Inakuwaje kamkubwa?
Bwana fresh mwanetu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana, mshukuru Mungu.
Bwana, kwanza karibu sana kwenye birthday ya mkali.
Shukrani sana.
Tunatamani kufahamu bwana, ukaribu wako na mkali wenu mpaka imekushawishi bwana leo umwambie bwana Harmonize mimi naenda kwa mkali wenu bwana.
Mkali ni kama unavyojua ni mwigizaji, lakini pia ameingia kwenye sanaa ya ngumi. Lakini ngumi sisi ndio imetufanya mpaka tumefikia hapa na majukumu mengine. Hivyo hiyo imetuvutia. Lakini ni muda mrefu ambapo tunakubaliana, yani tunaelewana, ingawa hatujai kumiti kivile, ila kuna matamasha mbalimbali tunaonanaga, tunaongea tu juu kwa juu. Ila kilichonivutia zaidi, ameingia kwenye jimu yetu ambayo 24/7 hours, ambayo jimu ambayo watu wengi wako pale, wasanii wengi. Naona bwana, na mimi ni mtu kama mtu wa mawe, na yeye tumekutana pale. Kwa hiyo tumejana changamoto, tumejana vitu vingi sana. Na mimi kuna vitu fulani nimempatia na yeye amevipokea kwa busara yake na upendo wake, ndio imetuvutia kuja hapa mimi na mwanangu Mandonga na watu kibao.
Sasa sio swala la kawaida mtu kuacha time yake kwenda kuhudhuria jambo la mtu. Tunasema kama hawana connection ya ambayo sio ya kikawaida mtu hawezi kuja. Ukiachana na mkali wenu sawa, umeingia katika mafani yenu pia, kipi special kikakufanya bwana nakuja kusupport mdogo wangu?
Haya, ni kweli sio kitu cha kawaida, ndio maana unaona tamasha nyingi sisi hatuonekani watu kama sisi kutokana na kazi zetu na majukumu yetu. Lakini kama unavyojua unapokuwa bodyguard sio tena uonekane kwenye makumbi ya starehe kama haya aliyakuwa bosi wako hayupo. Wengi mmetuzoea kutuona tukiwa na mabosi zetu na tuko serious. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuja kwenye mapati kama haya, ila kwa sababu ya upendo, kama nilivyokuambia, kutokana na upendo na busara aliyokuwa nayo imetupelekea sisi kuja. Lakini pia bila kusahau mimi mwenyewe kama Mudi Mnyama, Mudi Mnyama Films, mimi mwenyewe vile nafanya movie, umeelewa?
Okay.
Nafanya movie, nafanya vitu vingi. Kama unaona kina Kamvevo nafanya nao kazi na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wakati mwingine nijiibe nije kujishiriki ili nisikae mbali na sanaa.
Sasa ya watu wengi pia wakataka kuwa wanajiuliza Mudi Mnyama anawezaje kujigawa kwenye kushiriki kwenye mambo ya kisanaa wakati bosi wake pia ni muhusika wa masuala ya kisanaa. Haiwi tabu labda kwenye masuala ya mikataba na nini?
Inatupa ugumu, ndio maana unaona sometimes naweza nikatoa kazi kidogo au naweza nikapata labda endorsement yoyote kama kazi fulani nikafanya kwa muda mfupi alafu nikasionekane kutokana na majukumu ya kazi. Lakini najaribu kulisotu kila baada ya miaka miwili na renew mkataba, lakini 2025 yani 25 hii mambo yamekaa sawa. Na maana kama kuna dili lolote mtu ana dili, niko tayari kulifanya kutokana na jinsi tulivyokubaliana, kutokana tumekaa muda mrefu sana na bosi wetu, lakini pia majukumu yamekuwa mengi, kwa hiyo lazima nifanye kazi nyingine ili mambo yaende ambazo haziwezi kuleta fedhea. Najua maana fedhea. Kwa hiyo kipindi hichi nina uhuru mkubwa. Suni tu nazindua jimu yangu nyingine, nipe namba 2.
Okay.
Umeona bana, ni nyumbani nilipojenga. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Pia juzi juzi nimetoka Dubai kwa nguvu yangu mwenyewe, nimeenda na familia yangu, nimefunga mzigo supplement za mazoezi, vifaa vya mazoezi nimeleta. Kwa hiyo nafungua gym kubwa, wakina Toa Kiduku, wakina Mandonga kama unavyoona niko naye. Umeona bwana, wakina Hasani Mwakinyo, wote watakuwepo kwenye uzinduzi. Kwa hiyo tunazidi kufanya vitu vikubwa, la tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe mbali kutokana sana na kazi yetu ya bodyguard. Ni kazi moja ambayo kiupande fulani kuna watu wengine wameidharau, lakini imetufanyia tumekuwa kidogo wakubwa. Kwa hiyo kipindi hichi nafasi imekuwa kubwa kwa upande wangu, namshukuru Mungu.
Ukweli upoje Mudi Mnyama? Watu wanasema na nikijumlisha na ulioongea hapo, mkataba mpya kidogo kuna mambo hayako sawa baina yako na Harmonize. Watoe shaka bana mashabiki wako na Harmonize kwenye hilo.
Namaanisha kwamba hauko sawa, yani kwamba sio kwamba hauko sawa, mkataba uko vizuri na una mafanikio makubwa. Tafsiri yake bosi kama bosi amezidi kunipa kipaumbele na kupata minyanya. Kwa kipindi kile nilikuwa nataitiwa, ndio maana unaweza kuona DStv nimefanya kazi ya Uber ile kidogo afu ikawa imekufa. Kutokana na nini? Nilikuwa bado nataitiwa na majukumu ya kazi, yani Konde alikuwa na uhitaji mkubwa sana na mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi, yani sipati nafasi kubwa. Kwa hiyo kipindi hiki Konde kawa mkubwa sana, lazima na mimi Kubwa sana, lakini pia kuna chipkizi, kuna wadogo zangu mimi, wadogo zangu wanne niko nao na Konde, unatembea nao. Unaelewa? Ukizungumza kina Don Chambo, kina Njengo, wote mimi nimewafundisha kazi ya security miaka 5 ya nyuma. Kwa hiyo wadogo zangu ndio washakuwa mabodi wakubwa. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kusema Konde anaenda sehemu nikatuma vijana wakaenda. Mimi nikaendelea, lakini kuna mashow makubwa, matamasha makubwa mimi nakuwa naye. Ndio maana mara nyingi sana siko naye kutokana na nini? Jinsi ukubwa nilivyojijengea. Kwa hiyo kama nitakuwa na majukumu yangu ya kazi, gym na nini na nini, siwezi kutoka kwenda kumsimamia gym.
Sasa.
Lazima nitatuma kijana aende. Kutokana na maisha na yanasonga.
Si ndio? Sasa.
Ila yule mwanangu hata kama nitakuwa na hela ndo 20 za hela, sitoacha kukaa naye kwa sababu ndo majukumu yangu alikuwa pale. Wewe mwenye Julia kupitia Konde. Kwa hiyo leo hata kama nina hela siwezi kuja kuvimba, nitaonekana ni body tu.
Sahihi.
Hata kama nimekuja hapa niko na Mandonga, niko na nani, ndio maana nimeshindwa kuingia naye. Tafsiri yake watu wangechukulia Mudi sasa anamgadi Mandonga. Unaelewa? Yaani mimi bodyguard ni bodyguard tu. Hata nikiwa na wewe unaonekana na kugadi wewe. Ndio maana hata sehemu ya vinywaji kama hivi hatuji kutokana na status tuliokuwa nayo. Mimi naweza nikaja nikanasimamia meza kina Mandonga na meza ya watu wote. Una hata hela ya mafuta mimi kuja hapa ya Mandonga nimempa mimi, nimekuja nayo mimi.
Okay.
Lakini mtu hawezi kujua hivyo vitu.
Anajua unamlinda.
Anajua kwamba wewe anamlinda kutokana na brand nilokuwa nayo.
Si ndio?
Kwa hiyo lazima nibaki na Konde, lakini mambo yangu yaende. Mimi nikizungumzia vitu vyangu vya kwangu mimi vya familia, hamna atakayeamini hata mmoja. Na nikikwambia reality ya maisha yangu mimi na vitu ninavyomiliki mimi, hakuna atakayeamini.
Okay.
Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu natengeneza uadui.
Acha bana.
Unaona? Kwa hiyo sisi tuna mambo mengi sana. Mimi yani siwezi kujisifia, lakini nasema kweli alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kafungua kwa upande wangu, lakini pia sanaa imekuwa kubwa sana ubodi. Kwa hiyo kuna madogo wengi, ndio maana sometimes nikaingia kazini nikawa nimevaa hivi hivi, lakini niko kazini.
Sahihi.
Zamani mimi ndio nimeanzisha mavazi yote, unaona mabaksi, manini, mimi ndio nimeanzisha. Unaweza ukafuatilia ukajua kwamba bodi wa kwanza Tanzania wa kuvaa mavazi ya kinamba ni mimi.
Okay. Bwana, made fulani vile.
Madude nini, lakini huwezi kuniona. Nawaachia madogo kwa sababu watu wako wengi mikoani, kila sehemu. Kila mtu kavaa madude madude makokokoko.
Ndio.
Hiyo ni mikwala tu. Unaona bodi ni security, ni security. Anajua muda huko na nini, muda huko na nini, ishara hatari zote tunazijua. Kwa hiyo muda wote unaweza ukavaa kawaida na ukafanya kazi.
Sawa sawa. Mudi Mnyama pia tuambie ukweli bwana. Hivi juzi tu hapa nimeona baadhi ya ma managers wa Harmonize wametoa kwenye bio yao pale kwamba wao sio tena Konde Gang. Nikasema kuna nini? Kuna mchezo unaendelea au kama kawaida mitandaoni kidogo kuna maneno maneno?
Kwa hilo siwezi kulizungumzia, lakini mtapopata nafasi mnaweza mkawahoji wao wakazungumzia, kwa sababu kwa hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu liko nje ya uwezo wangu. Ndio maana nimeongea vitu vingi kwa sababu najua vinanihusu mimi, ndio maana nimeviongelea. Kitu ambacho mimi sikielewi siwezi kukizungumzia.
Ila kupo sawa lakini.
Mimi najua kuko sawa na nafikiri kuna mameneja wengine wameongezeka, naona hata juzi tumeenda Dodoma na mameneja wengine Nigeria. Kwa hiyo mambo naona nazidi kuwa fire.
Mudi, tunaamini dua njema, baraka njema zinaanzia nyumbani. Sasa hivi mbali na kazi yako bodyguard, umeshaanza kuingia kwenye sanaa ya uigizaji na vitu kama hivyo. Harmonize huwa ni shabiki yako, anapenda, anatazama kile ambacho unakifanya.
Ya, Harmonize ni shabiki yangu namba moja ambaye ananitakia mema na ananikubali sana. Na sometimes mwenyewe anakuwa na mashaka kwamba da, huyu jamani nikisema nimwachie sana afanye kazi kubwa za sanaa hataweza kunigadi. Kwa hiyo alinipa kama miaka 5 6 mbele, lakini aliona bado mimi niko na yeye. Unaona kwamba sisi tuna real love, kwamba mimi siwezi kusema kwamba bwana mimi namuona nafanya kazi sanaa, siwezi kufanya kazi ya bodi, hapana. Mimi nafanya kazi na Konde boss, lakini pia ni damu yani, brotherhood kabisa yani.
Tumezoea mara nyingi bosi hapendi mfanyakazi wake afanyikiwe, whether pale kazini ama sehemu nyingine. Ndilo swala ambalo umenifilisi. Nitamani nikuulize kwamba Harmonize anafurahia mafanikio yako ama kuna namna yote huwa anakuminya ili mradi usije siku kumwacha.
Hapana, kuniminya hawezi kwa sababu mikataba yetu inaruhusu namna gani ya kufanya kazi, lakini ile ulichozungumza baadhi ya mabosi wengi sana kibongobongo wanakuwaga waoga kihivyo, lakini kwa upande wa Konde hapana, kwa sababu majukumu niliokuwa nayo mimi ni makubwa sana. Hawezi yote kunitekelezea, lazima mimi nisonge na mwingine asonge ili gang iwe kubwa. Maana gang kila mtu ajitemegee yeye na biashara zake za pembeni. Ndio maana naweza nikaposti ma supplement, naweza nikaposti niko huku, naweza nikaposti niko gym hii, naweza nikaitwa gym hii, hivyo.
Si ndio?
Uje kumsikia siku moja naye anashawishika, ipo siku mtaingia naye ataingia kwenye sanaa yenu ya uigizaji au Mudi, ipo siku tutafanya kazi mimi na wewe maigizo.
Hiyo yeye mwenyewe kashafanya fanya, na unaona hata kama kuna nyimbo zake nyingi yeye mwenyewe anakuwa ni character, ushanielewa? Hata yeye nyimbo ya mama ambayo amefanya yuko Italia, yeye alikuwa ni character pale.
Na hiyo ceiling itakuwa nikapiga mimi ile, lakini akaamua kupiga yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni msanii, mshanielewa bwana. Lakini pia yeye amehamasika kwenye mazoezi, yani kitambo yeye alikuwa anapenda sana body, lakini mpaka sasa hivi anafanya mazoezi. Mimi ndo nimemfanya mpaka kufika malengo yale. Kwa hiyo ananikubali, mimi ni mshabiki yake, nampenda blaza wangu, lakini pia yeye mwenyewe ananikubali ninachokifanya. Na so yeye, wasanii wengi wamehamasika na mazoezi, unaona kila mtu, madada nani, wote wako gym. Hiyo ni kazi yetu sisi ambayo watu wanaweza kutuchukulia poa tu, mazoezi na nini, lakini watu wengi wamehamasika na wameacha mapombe, wameacha na vitu vingine, wanaamua kufanya mazoezi. Kwa mtu mfanya mazoezi bora, huwezi kufanya starehe kijinga kijinga.
Si ndio? Juzi hapa kama utani tunafikiri mlikuwa mnaenda kupanda private jet mnasafiri kama sikosei. Harmonize kuna video akawa anasema kuhusiana na mwili wake kwamba sasa hivi mimi ndo nitaanza kuwa namlinda Mudi Mnyama na wewe ndo unamfundisha mazoezi. Kwa namna Harmonize asipoacha tu mazoezi au akifanya mwili wake unatanuka zaidi.
Yaani wanachotaka kujua security sio kuwa na mwili mkubwa. Mimi sina mwili mkubwa, ila ni security professional. Yani mimi naitwa mbwa. Mbwa ni security mkubwa sana. Yaani mbwa ni security mkubwa kuliko binadamu. Kwa hiyo mimi ni security, alafu kuna bouncers. Au sio? Kwa hiyo mtu akitanuka sana usiogope, angalia EQ yake ikoje, ni mlinzi. Ushanielewa?
Kodi unatoa hizo.
Yeye mimi nakwambia kwa sababu yeye mwenyewe mimi kama mwanangu, mimi sende Nigeria bwana, nimebanwa hivi na hivi. Anakubali. Kuna safari hata ile safari ya Kenya juzi, mimi ile safari ndo niliiua, ndio maana hata mwenyewe alizungumzia kwa miradi hayo. Kama ulisikia kipande chake interview yake kwamba mnyama alichelewa ndege. Umeona kuna vitu fulani vikukaa sawa, mimi nimechelewa, nimedelay. Unaona? Kwa nini akienda pale bila security itakuwaje? Kwa sababu ndani kule kuna mambo mengi, ila mimi na solve vitu ambavyo hata mwenyewe kikaa naona da, huyu blaza huyu. Ni kweli familia iko hivyo.
Sawa sawa. Si ndio? Sasa Mudi, naomba nikuulize hivi mko mmekaa nyinyi labda na Harmonize na nini, huwa mna haki kusifia kazi za wasanii wengine ambao Harmonize labda haipo nao sawa?
Kwa
Mfano Platnumz amepiga show London, watu wanaisifia sana. Mudi Mnyama unaweza ukawa na hiyo confidence ukaa na Harmonize ukasema wa sema mkubwa hiyo show kakaua.
Yaani kinachoendelea kwamba mitandaoni kila kitu kinatembea.
Sure.
Kitu nikifanya mimi, nyinyi mkiposti, kila mtu atakiona. Hichi ninachozungumza hapa, kila mtu anakiangalia mkiposti tu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu ataposti asikionekane. Namna gani nyinyi mtakizungumzia? Anachokifanya huyu, anachokifanya huyu, vyote vinaonekana. Na wigo ndo ule ule. Shida tu kwamba nyinyi waandishi wa habari huwaga mbele au mnapendaga nini? Naweza nikawaita mimi au akaita mtu mwingine mkamchukulia poa, kumbe ana habari kubwa tu. Kwa kuna habari nyingine mnazikosaga. Ukiona mtu fulani ana jina kidogo au ana kitu fulani, jaribu kumfuata na kuwa mnachukua, msibague mtu wote. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnavikosa, vinaamua kuishiria juu tu. Hivyo niko na bodi wangu anaitwa Boni, ni kijana wangu wa kazi, ameniambia interview inatosha, twende ndani tukalemua.
Si ndio?
Maana mpiga sana masquati. Wiki nzima nafanya mazoezi.
Si ndio?
Yeah.
Basi.
Hautoi mazoezi unapokuwa unakunywa vitu kama hivyo, mazoezi yatoki.
Hapana, hapa ndo unafanya relaxing. Yaani si kwamba unasema unakunywa au unafanya sex au unafanya chochote. Pale ndo unafanya nini? Ndo unauweka mwili sawa na akili ili kufanya vitu vingine. Ina maana vinakuwaga na timing, unaweza kusema nakaa mwezi na kunywa mara moja au nakaa wiki tatu na kunywa mara moja au unafanya hiki na hiki. Ndio hivyo. Kwa kila kitu kinapangiliwa na program.
Si ndio? Basi Mnyama kila la kheri kama mkubwa.
Shukrani sana wanangu, tuko pamoja. Nyinyi ndio kila kitu, sisi familia.
Si ndio?
Tuendelee kushikana.
Na sisi tunasubiria jambo lako bwana.
Jambo langu insha Allah, nafikiri mwezi huu wa 6 ndo nazindua. Nimewaambia kuna wasanii kibao watakuja, wakina wapiganaji, lakini pia na baadhi ya watu ambao wanasupport. Na nazindua jimu yangu, nipe namba 2, maana nitakuwa na jimu mbili. Moja ili kwa Yaomu nimwachie tu familia. Ila hii ndo jimu ambayo mara kwa mara nitakuwepo. Kwa sababu kutokana na ubizi wangu wa kazi kazi na nini na nini. Kwa hiyo nikiona sijaenda kazini nitakuwa niko pale. Nimepiga jimu nyingi za watu.
Sasa hiyo jimu Harmonize atakuja kweli wakati ameweka jimu nyumbani kwa ajili yeye na Kajala tu?
Konde ameshakuja. No. Konde ameshakuja jimu nyingi sana. Kwanza hata jimu ya Konde kama utapata bahati utaingia, utakuta picha ya kwangu, picha yake na ya Kajala. Lazima ukute pale mimi nipo.
Si.
Kwa sababu anajua kabisa namna gani nivyo.
Mazoezi obviously niliwahi kusikia kwamba hutakiwi kufanya mazoezi kuwa na stress, au ukiwa na stress ufanye mazoezi pia ili kuondoa stress. Sasa hivi Harmonize anatuonesha kidogo ana stress ya penzi la Kajala. Hakusumbui kwenye mazoezi?
Kwa upande wangu mimi unapokuwa na mawazo nafikiri labda vitu vyako havijakaa sawa. Unapoenda jimu kuna vitu vinavyoitwa kwa wazungu supplement. Ukitumia pure workout zile za kibabe, hakuna kinachoendelea pale zaidi ya mazoezi tu. Na ukinapoenda gym ndo una refresh.
Sio kunywa pombe au kufanya nani vitu vingine, no. Ukiingia gym ukawa umesema ameweka mziki wako mzuri kama iPod au umeweka mziki ndani, vile vitu vyote vinakufa. Lakini kwa upande wa Konde sijajua yeye mwenyewe, lakini kwa binafsi yangu mimi ninapoenda gym ndio napopoteza mawazo.